Lakini kuna neno ulilizungumza hapa ukasema uliwahi kuota unakutana na mtu mwenye
Mwenye hali hiyo.
Mgonjwa. Baada ya hapo na wewe ukagundulika mgonjwa na mtu wako wa karibu ana imani za kishirikina za kichawi.
Mchawi.
Unaoanisha vipi uchawi na HIV? Yaani kitu gani kinakupa huenda ya mambo yamekuwa ya kienyeji sana au ya kichawi? Yaani unapata picha gani?
Yani picha yani so yani kaa sana najiuliza, yani jibu sipati yani. Sasa yani huyo mtu yani ndani ya familia ambayo ni mtoto wa tatu katika familia yetu kuzaliwa, tuko watoto tisa. Yeye ni mtoto wa tatu.
Mnamshakia kwa sababu ana maendeleo mazuri au kuna visa ambavyo vinakufanya wewe uamini kabisa huyu ni mchawi?
Yani yale maendeleo yani sawa. Yani hapo ni moja kwa moja napiga jambo ni moja kwa moja. Kwa sababu gani? Yani badala ya kufariki mama, yani mama alikufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Mama amefariki 2008 mwezi wa 8 tarehe 15, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tena yani alifariki yani sawa, alikuwa anakaa na wajukuu. Ameivisha chai, yani anatoka kuwatengea wajukuu, kuingia ndani hapo toka akaanguka kukata moto. Alafu yani mtu wa kwanza kufika pale ni yeye ambaye tulimkuta mama yetu yani amevalishwa cheni, kavalishwa hereni, kitambaa cheupe na sehemu za asili ameshanyolewa. Sehemu za asili ameshanyolewa. Tukakaa pale tukafanya harakati za mazishi, tukasafiri kwenda kuzika Mwanza kwa baba yake. Ila yani yeye yani kama yani ule huzuni kama amefariki mama yangu. Kwa mfano kama nikuta ni wanamsiba yani wewe umefiwa na mamako. Hivi utapata ujasiri gani wa kuimbisha? Utapata ujasiri? Eh? Unaweza kupata ujasiri mnazikwa uanze kuimbisha hata kama unasali, hata kama unasali kanisa gani, utapata nguvu eh? Utapata nguvu? Yaani mimi siku ya mazishi sikuwepo, yani kwa sababu mama alipofariki mimi nilikuwa sehemu nyingine, ambayo sehemu ambayo kuja kupata mawasiliano na usafiri nakuta mshasafiri
muda mrefu.
Muda mrefu. Yani ilikuwa ni Ijumaa ukasafirisha siku hiyo Jumamosi mazishi. Mimi pale nyumbani nilifika siku ya Jumaa ngapi? Nilifika siku ya Jumapili. Nikakuta mshaenda kuzika ndo akarudi. Sasa tukakaa sasa pale katika mimi familia ambayo
Ugonjwa huu umekaa nao tokea upate
2016.
16.
16 ndo nikakaa nao hadi mpaka wa leo.
Nimekumalizia ugonjwa wako kwa dakika ngapi ulitumia kupika chai? Dakika ngapi umekunywa?
Pale yani zile nimepika nikanywa, nikakaa dakika 10 ndio nikamaliza, nikanywa ile kikombe cha pili. Maana yani baada yani nimeivisha ndio nikaiacha ikapoa nikanywa, nikakaa tena dakika 10 ndio nikamalizia nyingine.